Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION.
Nilikuwa na swala la kizushi. Kuna rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kwa wasanii wanasema wananywa. Je, mnataka mtuambie Swahili Flix imekuja kiutofauti kabisa?
Eh, kabisa, kwa sababu uzuri wa Swahili Flix unapeleka kazi yako, hati inabaki ya kwako. Kwa hiyo una uwezo wa kuiuza popote pale.
Sawa, na waangalii mastaa. Maana kampuni nyingi tumezoea wanaangalia watu ambao wenye majina ili mradi waweze kufanya biashara.
Hapana, kama ulivyosikia pale mwakilishi wa Swahili Flix alisema kabisa kwamba sisi hatuangalii nani star. Yaani muhimu ni wewe kujua tupu yako, yani utumie quality iwe nzuri, sound iwe nzuri, yani vigezo vile ukizingatia basi wanapokea. Hata ukifungua app ukiangalia unakuta movie nyingi za watu ambao sio mastaa. Mastaa tuko wachache sana.
Okay, tuambie labda kwa mabadiliko haya hapa ya Swahili Flix kutoka mfumo ule wa mara kwanza mpaka huu wa sasa, unahisi kipi kimebadilika zaidi kwa wasanii, yani kutokana na kazi za wasanii kipi kitakuwa kimebadilika zaidi?
Wajua sisi kama tulipotea sana kuonekana kwa kipindi cha muda. Kwa hiyo mabadiliko makubwa ni kwamba tumeonekana kazi zetu. Kuna watu ambao walikuwa wanatumisi hawajua tupate wapi, watuone wapi. Kwa hiyo kupitia Swahili Flix waliweza kutuona, kwa hiyo tuliweza kuwa update kwa mashabiki wetu sisi. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana kwetu, kwa sababu walikuwa hawajui tupate. Kuna watu wako nje, mimi nilikuwa napata hizo comments. Wanauliza tufanyaje Chuchu kuangalia nani movie zako? Tunafanyaje sasa? Na wako nje kwamba hawezi kuja huku mpaka wanunue DVD. Kwa hiyo wameweza kufungua app na kuona. Yeah, kwa hiyo imefikia kwa urahisi mashabiki wetu. Yeah.
Na waziri amezungumzia swala la wasanii kuwa na makundi.
Yeah.
Wewe unahisi wasanii kutokuwa na ushirikiano ama kuwa na makundi linashusha sanaa yenu kwa kiasi gani ama linawakwamisha kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hamna kitu kizuri kama umoja, kwa sababu naamini sisi tukishikamana pia tunaweza kuwanyanyua upcoming wengi sana kwa umoja wetu, na sisi tukiwa na mfano mzuri na hawa ambao wanakuja kwetu sisi pia wanaweza kufanya kitu kizuri zaidi. Kwa sisi tukionyesha kitu kama hicho cha utengano kwa sio kizuri, kwa sababu hao nao wataiga upumbavu. Sijajua, mimi naweza nikasema ni kujielewa tu. Yaani msanii ambaye anaitwa anaalikwa na msanii mwenzake afiki sehemu au ajitoi. Mimi nahisi ni uelewa tu, ni IQ ya mtu. Kujitambua, ukishajitambua unakuja, kwa sababu hapa kama mimi leo nimekuja hapa nimepata faida nyingi tu. Saa ingine naweza kuta sijakuwa siangalia bunge linipita, lakini nimeweza kupata ujumbe hapa. Kwa hiyo nimepata vitu vingi sana experience. Yes.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.